Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba katika hali ya sintofahamu ni kama Tanashadonna Oketch katika muonekano wake mpya inaonekana kumpagawisha Simba. Unajua huu muonekano ni wa zamani kidogo, katika miaka ya 1960 ambapo kuna msanii ambaye alikuwa ni nyota kule Ufaransa, alikuwa anaenda kwa jina la Marilyn Monroe. Huu ndio muonekano aliokuwa nao. Sasa hivi ni kwamba Tanashadonna Oketch ameonekana kumfuata Marilyn Monroe. Issue hii inaonekana kabisa kwamba Tanashadonna Oketch ameamua kubadilika sasa na kuwa na staili nyingine ya nywele lakini pia ya urembo, na hii inaonekana kabisa kwamba kumdatisha zaidi Simba kwa jinsi ambavyo unamuona Tanashadonna Oketch nywele zake ziko katika rangi tofauti kabisa, yani ukimuona hivi yani ni kama Marilyn Monroe yule mwanadada wa kipindi hicho. Sasa kitu hiki kinaonekana kabisa kwamba kimeweza kuwashangaza wengi sana. Romy Jones ambaye ni kaka wa Simba akasema exactly like Madonna, au sio? Yani jinsi alipokuwa anaonekana ni kama Madonna. Kwa hiyo ni kama amemsifia hivi huyu Tanashadonna Oketch amesifiwa na kaka wa Diamond Platnumz. Sasa hapa mmoja akasema awote, mwingine akasema Romy Jones, ila wewe ungeacha unafiki, ni bora ungetumia huu muda kuwapatanisha kuliko kujileta hapa kujikometisha. Mwingine akasema no DJ, she looks like the late Marilyn Monroe. Madonna is not this beautiful, kwamba Madonna hafanani katika uzuri huu. Mwingine sema Romy, tulisikia mlipata mwingine South, au sio nyie? Mwingine akasema si ulijitambulisha ni shemeji yake Zari, huku watafuta nini, au sio? Yani jinsi ambavyo amekuja kumjibu Tanashadonna Oketch, huyu alikuja kusema kwamba alijitambulisha kama shemeji yake Zari. Sasa huku kwa Tanasha amefata nini, au sio? Kwa hiyo ni kama unafiki, wengine wanasema kwamba ni unafiki, ni kitu ambacho hatakiwi kabisa kukifanya. Tanasha Nation akaja kusema outfit ni moto sana. Tuko.co.ke wamesema gorgeous. Mastercraft akasema too soft, na akajibiwa na Tanashadonna Oketch kwa emoji ya nyota moto pamoja na maombi. Huyu anaenda kwa jina la si leo unisalimie Tanasha wetu. Aya, baada ya hapo akasema umesalimika katika emoji ya upendo. Huyu ni shabiki ambaye alikuja hapa kucomment. Mwingine, naomba show love posti zangu. Aya, nadhani atakuwa tayari asha show love kwa kitu ambacho umekifanya, basi amerespond Tanashadonna Oketch. Mwingine akasema wow, santi, nimemsalimia leo na lala na viatu. Haya, mwingine akaja hapa akasema ni dope sister, umetisha sana. Haya, mwingine akaja hapa akamuita mama NJ. Yeah, kwa hiyo comment ni nyingi sana. Sasa ngoja nikuelezee kitu kimoja, ni kwamba baada tu ya kuweka picha hiyo Romy Jones ameonekana kuja kupagawa na uzuri huo, na ikumbukwe ni kwamba huyu ni shemeji yake pia Tanasha kwa Diamond Platnumz, na anafanya mambo haya labda kuja kucomment ni kama ana balance, kwa sababu inaonekana ni mtu ambaye hana ugomvi wa aina yoyote au labda habagui, yani ni kwamba yeye yuko kote kote. Nazungumzia kwamba yuko kwa Tanasha, lakini pia hata kwa Zari nako pia anampa support ile ile. Kitu hiki kinaashiria kabisa kwamba Romy Jones kama Romy Jones ni kama kwa namna fulani hivi ni kama anatumwa na Simba labda kuja kucomment na vitu kama hivyo, kwa sababu endapo akikaa kimya maana yake ni kama inaashiria kabisa kwamba tayari washajivua Tanashadonna Oketch. Lakini cha kushtukiza ni kwamba Tanasha mwenyewe Hajamjibu kitu chochote kile, yani hajamjibu kitu chochote kile, na haijulikani kwa nini amekaa kimya Tanasha Donna Oketch na hajamjibu chochote Romy Jons. Lakini ndo ilikuwa ni kawaida yake kumjibu Romy Jons kama shemeji yake, lakini mwisho wa siku ndo hivyo tena, na Romy Jons hajajibiwa kitu chochote. Na kiukweli watu wameonekana kumshushia maneno kwamba wewe ulisema Zari ni shemeji yako, mbona sasa unaanza kumfatafata Tanasha wetu, au sio? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba labda atakuwa labda alitumwa au labda ni mtu fulani ambaye amekuja tu kusabai kidogo na then anaamua kuondoka. Sasa leo ndio hivyo imeonekana watu wameonekana kumkataa, au sio? Na hata Tanasha mwenyewe pia na mwenyewe pia ameonekana kumkataa. Yeye amejiita Marilyn Monroe. Marilyn Monroe ni mrembo wa miaka ya 60 kama nilivyokuambia. Bahati mbaya tayari ashatangulia mbele za haki, lakini muonekano wake ulikuwa kama sasa Romy Jons akaja akasema anafanana na Madonna. Sasa watu ndio wakaja kumshia kusema acha unafiki na vitu kama hivyo, achana naye. Mmoja akasema hapa, Lagos and your every time destination. Be careful mama and with Kenyan ladies out there. Wasikupeleke kwa juju na maoga, they will take your nudes and spread to the world. Be careful. Oh, kwa maana yake kwamba awe makini sana Tanasha na kuelekea kule Nigeria, au sio? Kwa sababu watoto wengi wa Kenya wasikupeleke huko kwa sababu ya uchawi na vitu kama hivyo, afu mwisho wa siku wakaja wakamsambaza duniani kwamba ni mtu fulani, au sio? Kwa hiyo ni watu ambao wanampenda Tanasha Donna Oketch wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kumpa darasa Tanasha Donna Oketch kuhusiana na issue nzima ya kuelekea kule Nigeria. Kwa hiyo ndio issue ambazo zimetokea, lakini sasa ni kwamba Tanasha Donna Oketch mwenyewe yeye mwenyewe amesema kwamba yeye anapenda muonekano ule, lakini pia kuna kazi ambayo anaifanya, lakini muonekano ule unaonekana kidogo ni kama umemchanganya sana kaka Diamond. Sasa haijulikani kwa jinsi ambavyo alikuja Romy Jons, labda inawezekana kuna kampeni ya chini kwa chini ambayo Romy Jons anaifanya ili kuhakikisha kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ana unblock Diamond Platnumz. Kitu hichi kinaonekana kabisa pengine inawezekana ikawa ni kweli, na ndiyo maana akaamua kuweza kumfuata huku na kuweza kumsabai kidogo, lakini kiukweli Tanasha ameonekana hana time naye kabisa, na pia ameonekana hataki kabisa mazoea na Romy Jons tena. Kwa hiyo kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba ni ajali kwa Romy Jons kwamba leo amekula za uso, inabidi akajipange tena kwa ajili ya kuweza kumpelekea taarifa Diamond kwamba si unaona leo amenijibu, si unaona leo amefanya hivi, leo amefanya hivi, kuna picha mpya za Tanasha. Nani anayempelekea taarifa Diamond kama sio Romy Jons ambaye anakuja kwa comment? Kwa hiyo kiukweli ni kwamba Tanasha Donna Oketch amemblock Diamond na pia ameblock familia nzima kasoro Romy Jons na wengineo, lakini Diamond amemblock na Mama Dangote naye pia amekula block. Kwa hiyo hao wote hawapo katika ukurasa wa Tanasha Donna Oketch. Sina mengi kuzungumza, dondosha maoni yako kwenye pesa kwa subscribe, share, like and comment.